Hujambo mtazamaji, karibu tena kwenye runinga yetu ya Hope Channel Kenya, HCK. Hivyo ndio unapoitafuta hapo inaona hivyo Hope Channel Kenya. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo naamini ni Mungu ametupa tuishi siku ya leo, ili tujifunze mambo mengi tena kama ilivyo kawaida yetu. Runinga yetu inafanya kazi ya kukujulisha upendo wa Mungu kupitia kwa njia nyingi. Tunakuwa na mahubiri, tunakuwa na nyimbo, pia tunakuwa na shuhuda za watu mbalimbali na vile Mungu amewatendea. Hasa katika kipindi hiki cha Storyline, tunajaribu kuleta wageni mbalimbali ambao Mungu ametendea mengi kulingana na wao, sababu Mungu ametendea kila mmoja wetu mengi, lakini kuna wale wanasema Mungu nashukuru. Sasa leo tukatembea, siwezi kukuambia hapa ni wapi, ni mbali, lakini kwa Mkamba anasema nova. Tukaja kwa Mama Ruth Wayua. Huyu Ruth Wayua, tulipokuwa tunaingia hivi tukaona gari na maembe yamejaa hapa chini. Naamini ni mkulima, lakini atatuambia. Kwa sasa wewe jua kuna mgeni hapa. Dada Ruth, karibu sana. Habari ya leo?
Nzuri.
Hapa ndio nyumbani?
Hapa ni nyumbani.
Hiki kijiji kinaitwaje?
Uviluni.
Viluni. Uviluni. Oh, niliona kanisa yenu inaitwa Uviluni. Ila kanisa nimeona huku kwa shopping center ndio unaenda.
Ndio, hiyo ndio naenda.
Unatembea?
Eh, utembea.
Si ni kama kilomita 3 4 hivi.
Ni kama 2 hivi.
Na hiyo unatembea tu? Ai, Mkamba ni mseo. Ulizaliwa wapi lakini?
Mimi nilizaliwa Machakos.
Masaku. Okay, ulizaliwa kwa nyumba ya Wakristo?
AIC.
Ulikulia hapo kwa hiyo kanisa la AIC? Aha. Na wazazi wote walikuwa wa hiyo kanisa?
Si wote.
Nani alikuwa anaenda?
Mami.
Mami. Kwa hivyo ulikuwa unamfuata huko?
Mm.
Okay. Sasa ilikuwaje basi ukakuwa Msabato?
Sasa nilipatana tu na vitabu.
Vitabu. Nieleze sasa hiyo mambo ndio huwa napenda kusikia. Ulipatana wapi na vitabu?
Nairobi.
Ilikuwaje? Nieleze tu. Fungua moyo wako niambie, hiyo ndio nataka.
Sasa kulikuweko na muuzaji wa duka moja. Alikuwa Msabato. Nilikuwa tunatembea kwake nikichukua bidhaa. Sasa nikaona akisoma kitabu inaitwa The Beast. Nikaanza nikamuomba tu. Nilikuwa nafikiri ni hizi tu storybook. Nikaanza kusoma, nikasoma. Kwa nyumba mzee alikuwa na vitabu tuseme kama hizi za Ellen G. White. Alikuweko na ile inaitwa alikuweko na Great Battle. Alikuweko na Desire of Ages na alikuwa na Daniel. Sasa hizo kabla sijapatana na huyu nilikuwa nasoma zinanishinda. Sasa vile nilisoma hiyo ya The Beast ilikuwa inaelekeza hizi vitabu. Sasa kusoma soma nikaenda nikapatana na Crusade. Sasa Crusade nikasikiza nikasikiza nikasikia kweli neno iko hapa. Sasa nikirudi nyumbani nilikuwa naenda kanisa Sunday. Sasa nikirudi nyumbani nauliza Bwana, wewe unasemanga ulilelewa Sabato na uendi, utaenda lini? Ama tuende kanisa? Ananiambia hapana, mimi nikianza nitaenda Sabato. Sasa nikatia juhudi sana, nikitia juhudi hivi tukahama hiyo sehemu.
Nataka nikurudishe nyuma. Ukiolewa ulikuwa AIC.
Nilikuwa AIC.
Na mume wako alikuwa Msabato lakini hakuwa anaenda.
Eh, hakuwa anaenda.
Na hivi vitabu viko kwa nyumba.
Eh.
Ulikuwa umejaribu hata kuviangalia kidogo?
Eh, nilijaribu. Nilikuwa naona ni kama tu hizi story books. Si unaona? Sasa ndio nilikuwa nasoma.
Lakini hauelewi wakati.
Sasa unaona naabudu Sunday. Ikitaja hiyo siku si siku ya kuabudu. Ai, hiyo kitabu naacha. Naenda natafuta ingine. Nakuja nasoma, tukifika pahali nione
imegusa Sunday.
Imegusa Sunday.
Unahama.
Ninahama. Mpaka hiyo siku sasa nilipatana na huyo muuzaji wa duka.
Sasa ni nini unafikiri ilikuwa inakufanya hutaki hiyo siku iguswe?
Si unajua sasa, unaona mtu kama hajawahi ona hii kanisa ya Sabato. Watu waamini Sunday ndio siku ya kuabudu. Sasa unaona hata hii Sabato, siku ya Sabato, ndio kuna vipindi nyingi, kuna harusi, kuna hii na hii na hii. Sasa inakuwa funny ukiambiwa ati siku ya Sabato, ati uende kuabudu. Sasa kama uko shule, si unaenda Monday to Friday, mnaenda kama chadhi. Hiyo siku ya Sabato, ndio Sunday mwende mkaabudu. Si unaona? Umeelewa? Sasa ikigusa hiyo siku, ai, kwa nashindwa sasa, nauliza sasa hii ni aje hii? Hii imetokea wapi?
Na yule mume wako, ye alijaribu hata kukuambia uende Sabato hata siku moja?
Hakujaribu shauri, alikuwa ame backslide.
Okay, alikuwa ame backslide. Na sasa ile miaka yako ya utotoni, kanisa la Wasabato lilikuwa hapo karibu hata pahali?
Hakuna, hata sijawahi sikia. Chenye niliona kwa, yaani chenye niliona. Unaona kitabu ya nyimbo tuseme ya AIC. Hiyo ndio ilikuanga na 10 Commandments. Wakati tulienda darasa ya ubatizo, sasa tunasoma vile imeandikwa kwa Exodus. Sasa inagusa the fourth Commandment.
commandment. Mambo ya Sabato.
Mambo ya Sabato. Sasa hiyo the fourth commandment, si inasema tuitunze na tuitakase. Sasa hapo ndio nilichanganyikiwa. Sasa nikauliza mwalimu wangu, sasa leo tunasema ni Sunday. Hii kitabu inasema keep the Sabbath holy.
Holy.
Sasa Sabbath ni gani? Sasa na unajua hakuna kanisa huko. Sasa niambia Sabbath ni Sunday. Mpaka ile wakati nilianza kujua sasa hiyo iko kwa hiyo kitabu ni siku gani.
Kile kitabu ulikimaliza? Kile cha Beast?
Hiyo nilisoma, nikamaliza, nikarudishia mwenyewe, alikuwa amenipea tu siku kama 4 hivi.
Ulimwambia uliona kitu?
Eh, niliona. Chenye kilinigusa sana ni, naona sijui ni Revelation. Pahali imeandika ile 666. Hapo ndio nilitia bidii sana.
Sasa wakati ulienda ukauliza mzee kwa nini yeye anajua ukweli na hufuati, alikwambia nini?
Sasa si alikuwa ananiambia, sasa mimi nikitaka kuenda kanisa, nitaenda on Sabbath. Na si hapo sasa, si nilikwambia tulihama. Wakati tulihama, ng'ambo ile ingine kuliishi Wasabato. Ng'ambo hiyo tulikuwa pande hii, pande hiyo ingine ilikuweko familia ya Sabato. Sasa tulikuwa na duka pia. Asubuhi, tuseme Sabbath, naona huyo bwana alikuwa na watoto wawili. Wanaamka, wanafunga nyumba, wanaenda. Sasa wanaenda kabisa mpaka jioni. Sasa rafiki yangu mwingine kamuuliza, "Hao watu huwa wanaenda wapi?" Sasa akaniambia huwa wanaenda Sabato. Ai, Kamuuliza, na unajua Sabato iko area? Akaniambia, he, najua. Nikamwambia tutafute siku ukanionyeshe. Tukatafuta siku, tukaenda Kayole, tulikuwa Komarock. Kwenda Kayole nikaonyeshwa kanisa. Vile niliona pahali iko. Sasa hiyo wiki nikatia bidii sana. Sasa kwa nauliza mzee, wewe ulikuwa unasema unataka kwenda Sabato, si twende? Kaniambia siku moja nitaenda. Sasa vile aliniambia hivyo, si niko na duka. Mi siku moja ya Sabato nikaamka nikashughulika na mtoto yangu. Alikuwa mtoto mmoja kijana. Nikishughulika, mzee akatokea kwa nyumba. Sasa hiyo siku aliniambia uamke mapema unipange. Nikaamka nikampanga nikaenda kwa duka. Sasa nikiwa kwa duka nikaona mzee amekuja, amejipanga, ameng'aa sana. Nikamwangalia nikasema, na leo ni Saturday na hakuna maofisi. Sasa anaenda wapi vile amefunga tai? Sasa saa hiyo akaniambia leo ni leo, twende ile Sabato sasa wewe huwa unasema. Kamwambia ni hiyo. Nikakimbia haraka nikaoga. Kaambia kijana avae pia yeye, tukavaa.
Mkafunga duka?
Tukafunga. Unajua nilikuwa na hiyo mguso sasa, nilikuwa nataka nione hii siku vile wanaabudu. Sasa unajua siku ya kwanza tukaenda kanisa, nikaa tulichelewa, tulitoka kwa nyumba saa 2 hivi. Kwenda tukapata kanisa imejaa, tukakaa nje. Kukaa nje tukakaa tukakaa, kila kitu ya from morning up to sermon ikaisha, watu waka break for lunch. Tukakimbia kwa nyumba, akaniambia si tutarudi sasa, tuende tukakae ndani usikie vizuri. Kamwambia ndio. Tukarudi saa 8. Sasa hiyo saa 8 ndio nilipata time ya kuingia ndani. Nikiingia ndani, waimbaji wakaimba vizuri, wakanigusa sasa. Tangu hiyo siku sasa ikakuwa hivyo hivyo, na nikaanza tena kusoma vitabu isa kina Sabato. Sasa tukaendelea tu kuwa watu wa Sabato, tukakaa tukahama, tukienda Sabato hivi hivi mpaka tukarudi huko nyumbani. Sasa tukirudi ndio tukaanza kuenda Uviluni.
Amen. Lakini sasa Ruth, wakati ulifanya mabadiliko hivyo, sasa umesoma vitabu, umeelewa, ukasema basi hapa ndio nitaingia. Na familia yako sasa hapa pahali umezaliwa, marafiki, uliwaambia nini?
Sasa walikuwa wameniambia my uncle ni pastor. Sasa ni
Kwa hiyo kanisa ingine.
Wa hizi zingine gospel. Nikaenda nikamwambia sasa mimi nilihama kanisa nitakuwa naenda Sabato. Sasa akaniambia wewe umeacha hii njia unaenda ingine. Hiyo unaijua? Nikasema sasa vile nilisoma niliona nikaa ndio iliandikwa kwa Biblia. Kaniambia mimi sina pingamizi,
Enda.
Enda. Sasa my sisters and my brothers sasa wakaanza kuniambia sasa we hiyo kanisa ni ndeni. Umeenda ndeni. Umeacha imani yako. Nikawaambia wacha sasa mimi nipotelee huko. Sasa ilikuwa hivyo.
Kuna yule ameona ukweli kama wewe akakufuata, pengine akaingia kanisa la Wasabato?
Unajua sasa vile wako mbali na mimi niko mbali. Tunaongeanga tu. Kuna wale wako kwa njia tu.
Kwa neema ya Mungu watakuja. Ruth, sasa wakati ulianza kufunga biashara na huwa unajua kulingana na vile nimeona pahala pengi, Sabato ndio watu wananunua vitu, si ndio watu wanafua, Ndio watu wananunua mayai na mikate, ndio watu wako nyumbani tu. Kwa hivyo kwa wale ambao wanauza, wanaona kama Sabato ndio biashara iko nyingi. Uliona kama ulipoteza kitu?
Sasa unaona sikupoteza. Sasa hata nilibadilika mpaka hata mawazo. Unaona Friday, si ndio siku ya maandalio? Hiyo siku mi ndio nafanyanga cleaning, kama ni kuosha, kununua hizo vitu na hiyo Friday nilikuwa nauza sana kuliko siku ingine. Sasa unaona najiandaa. Sikuona nikipoteza, naona kwanza hata ni kama baraka ilikuwa kubwa kubwa.
Amen.
Shauri Sunday wao wamefunga. Na pia Sunday watu wako kwa nyumba. Na hakuna, ndio wanafunga wengi. Sasa hiyo Sunday si ndio nitauza kuliko vile waliuza. Shauri wao walifunga wachache. Kama sasa si Saturday mimi si nikifunga mwingine ako pale na pale. Hiyo Sunday wanafunga kama wote.
Ni wewe umebaki hapa katikati.
Ni mimi nimebaki tu.
Na unauza.
Nauza.
Na mambo ya zaka yalikuwaje kwako?
Mambo ya zaka. Sasa unajua mtu huenda yaani akielewa pole pole. Ingawa nikiwa kwa hiyo kanisa ingine nilikuwa tu natoa tithe na zaka. Sasa mi hutoa na nikitoa mi huona nabarikiwa.
Vile sasa unauza hii maembe hivi, umepiga hesabu ya zaka hapo?
Iko.
Na kweli nimeona hapa kwako mahindi ni mazuri, na kuna mtama, mambo ni mazuri hapa kabisa. Unaamini hii ni baraka ya Mungu?
Sasa unaona kabla hujaenda kwa shamba, unaomba, unaomba sasa, unaombea hiyo kazi, ndio Mungu atawale. Kwanza unaomba, unamwambia sasa mi naenda kama ni kupanda mtama, mtama ndio hiyo nimeweka kwa mchanga. We Mungu fanya kazi yako, ni baraka yako. Vyenye we husema kwa kitabu ya Jeremia chapter 33 verse 3, we tenda hiyo.
Kwa hivyo unaombea stages za kazi yako.
Kabla hujapanda, unaomba. Haya, ikimea unaomba pia. Ikiendelea na kukua, unaomba pia. Si unajua kuna vitu zinakula nini nini. Sasa unaomba. Kila kitu yote unatia mikononi mwa Bwana.
Mungu ni mwema. Ruth, yes. Kwa sasa najua mume wako amelala. Lakini kabla hatujafika hapo, kwa nini ulipenda huyu mume wako?
Sasa unajua hiyo ni kitu huwezi sema.
Lazima useme. Yaani, nikikuuliza, si mimi ukiniuliza nitakwambia ni nini.
Sasa unajua the hard work, unaangalia vile mtu ako tu. The hard work, the approach. Venye alikuambia, unaona ameongea ukweli ama ni uongo. Hapo tu.
Mlikutana wapi ndiye akakuambia hiyo maneno mazuri?
Si nyumbani.
Yaani ulimpataje?
Si unapata tu, sasa watu wanapatanaje? Si mkitembea?
Kwa barabara.
Mkitembea tu ukifanya shughuli yako.
Ukasema huyu simwachi. Na mkabarikiwa na watoto. Wangapi?
Four.
Four. Wamekuwa wakubwa?
Wako wakubwa.
Aliaga mwaka gani?
2013.
2013. Si ulikuwa kasichana? Kama sasa unakaa kasichana tu.
It's God's favor.
Amen. Amen.
Ilikuwa aligonjeka, niambie kidogo.
Aligonjeka tu, aligonjeka arthritis, alikuwa na arthritis.
Aligonjeka kwa muda mrefu?
Ni muda mrefu. Sasa alikuwa anatumia dawa. Kaya siku moja akaenda Nairobi na akasahau dawa. Na yeye akasema, unaona hii si vitu tunapuuza. Akasema, ah, nikirudi nitatumia. Sasa vile alirudi akatumia, akagonjekea sana. Ugonjwa ikazidi na yeye akalala.
Nataka nielewe hapo kidogo. Alikuwa anakunywa madawa kila siku. Sasa siku moja akaenda bila. Kwa nini hukumwambia abebe?
Dawa? Sasa kama mtu si mtoto, anajua chenye anafanya.
Sasa aliporudi na akaendelea, sasa akazidiwa.
Sasa ugonjwa ilizidi akiwa Nairobi. Sasa vile alikuja, kuja kaa ako mgonjwa sana. Sasa yeye akaenda wote.
Kaenda hospitali. Lakini wewe ulipokuwa unamwangalia hivi, uliona kama ni mtu wa kufa?
Si alienda tu peke yake. Nilikuwa tu hapa.
Amejitoa hapa, amejipeleka hospitali. Akarudi jioni.
Hakurudi. Sasa unaona, sasa unajua sasa vile alienda. Naona akienda, tuseme kama hii ugonjwa ya arthritis inaleta hiyo kitu inaitwa thrombosis, si ni hiyo kuganda ya damu? Unajua ikiganda hata huwezi maliza sekundi. Ni hiyo tu.
Sasa hapo, wakati alienda akakuacha nyumbani, ulijuaje sasa mambo imekuwa vibaya?
Si alienda na my neighbor.
Oh, alienda na jirani. Halafu?
Sasa vile hiyo habari ikakuja.
Hiyo siku unaikumbuka kivipi? Ilikuwaje sasa hiyo? Hapo ndio huwa nataka story sasa nisikie. Sababu kuna maswali yanafuata hapo sasa.
Naikumbuka aje? Ilikuwa siku kama alienda kama Thursday. Na hiyo tuseme asubuhi mwenzake akienda sasa wakuje, akapata hiyo maneno.
Kwa hivyo hata haukuwa karibu?
Sikuwa karibu mimi.
Sasa ulipoambiwa na ni mtu amejitoa hapa asubuhi, na hukuwa unaona kama ni mtu wa kufa?
Sasa unastuka, lakini ukistuka utafanyaje? Si ni kuomba tu Mungu akutie nguvu. Huna la kusema. Unajua sasa hata hiyo ni kitu iko kwa Biblia. Inaweza kuja anytime. Saa yeyote, pahali popote.
Mtoto wa kwanza alikuwa darasa gani wakati huo?
Huyo alikuwa college.
Oh, alikuwa college. Kwa hivyo alikuwa kuwa mkubwa. Lakini huyu mzee si alikuwa na sehemu yake ya kuchangia katika mambo ya kifamilia, tuseme fedha, sijui nini. Hiyo haikukutia wasiwasi hata kidogo?
Sasa haikunitia sana shauri yako na kijana mwingine mkubwa. Hiyo ndio ali step in.
Kwa hivyo Mungu alikupa hiyo amani kabisa. Na kuanzia wakati huo, maisha yamekuwa kivipi?
We, maisha ni kung'ang'ana tu. Si unaona sasa umekuwa the breadwinner. Ni wewe mke, ni wewe mume wa boma, unashughulikia watoto na shughuli mingi zikakuwa.
Mambo yote yanabaki kwako sasa. Sasa unafanyaje hayo mambo sasa ya kusomesha watoto na kujipanga kabisa kama baba na mama?
Si sasa kwanza, hao watoto nilikuwa nao sasa si wako shule. Tulikuwa tunafanya devotion, hata wakikuja huwa tunafanya. Tunaomba ndio Mungu anitie nguvu, anipee nguvu ya kufanya kazi.
Kufanya yake na nikuwe tu mtiifu. Huwa tunaomba sana. Maombi ndio nimeweka kipaumbele. Huwa inajibiwa.
Niseme kwamba sasa umeadjust kwamba ni hivyo.
Eh, ni hivyo.
Na wewe unashughulikia. Sasa unafanyaje kusomesha watoto?
Si mimi unaona ni mkulima. Si unaona maembe kama hiyo? Si nitatoa kidogo. Nitatoa tuseme pesa kidogo nijipange hapa, ingine iende shule. Niko na ng'ombe, niko na mbuzi. Nalima mahindi. Saa zingine hupanda mboga. Nang'ang'ana tu hivyo hivyo.
Mambo ya ukulima, for example, nimeona shamba ni kubwa. Nani anakusaidia? Unatafuta watu?
Sasa unaona shamba ni kubwa. Niko na kijana ako form 2, msichana ako college. Sasa unaona kabla ya corona mipangilio ilikuwa sawa. Wakifunga shule ni wakati wa msimu wa mvua, tunashikana hapo tunalima kabisa, hakuna kuenda wapi wapi. Hao ndio nalima nao. Niko na mzee ananiangalilia ng'ombe mwenye mlimpata huko. Na tunalima na ng'ombe hiyo kulima mingi, si mkono, tunapalilia na ng'ombe.
Kupalilia?
Eh.
Haya mashamba mmepalilia na ng'ombe?
Eh, hii tunapalilia na ng'ombe. Hii ni siku 2 hii hapa inaisha. Unahamia sehemu ingine unapalilia.
Ah, nilifikiria ni kama huku kwetu utafanya tu hivi.
Sasa unaona wakati mzee alikuwa, tulikuwa tunafanya hiyo tu ya mkono hivi hivi. Lakini vile unaona sasa una adjust kulingana na pahali uko with your situation. Sasa hatuwezi palilia mkono tumalize tupate chakula ya maana. Tunapalilia na ng'ombe. Ukitupata kwa shamba tunaenda wote. Ona mwenye ako na plow, ako na ng'ombe peke yake. Hao wengine tunapanga laini hapo nyuma, tunang'oa makwekwe. Ile sasa iko hapa karibu na mahindi. Tunaenda tuking'oa, mchanga inarushwa hapo. Hivyo hivyo sasa zinakuwa safi within no time.
Okay. Haya basi, mtazamaji, tunachukua break kidogo tu. Usiende mbali, mimi nataka kunywa maji. Huyu mama nataka kujua siri. Unajua huyu mama nimeona amefanya mambo mengi hapa. Na ninajua pengine unasema, sababu yeye ni vile ako na shamba kubwa, lakini kuna kitu amesema. Amesema kwamba ni kujikakamua na kukubali kwamba mambo yakiwa yametendeka, hakuna jambo lingine, ni kuangalia mbele. Sababu lazima watoto wasome, sababu watoto wakule, na lakini cha maana yungali ni Mkristo, hajaacha Mungu. Hata ukimwangalia basi utajua ana amani ndani yake. Basi usiende mbali, maji yako hapa, sijui yako yako wapi. Haya mtazamaji, kuna mtu ananisukuma hapa sana, jina lake ni Robert. Anasema kwamba kipindi ni kitamu, hataki niachilie. Karibu tena, runinga ni ile ile ya Hope Channel Kenya. Mgeni wetu ni Mama Ruth Wayua. Aliniambia mume wake alikuwa anaitwa Samuel, na ametueleza kwamba kweli mume alikufa kighafla, tuseme, sababu alijipeleka hospitali na hakuwa anaonekana mtu wa kulala wakati huo. Lakini alipoambiwa akasema, basi nitafanya nini? Kulia unalia, lakini watoto wanakusubiri hapo, wale ng'ombe wako kwa boma wanataka wale, mambo kama hayo. Pia Mama Ruth ametuambia kwamba yeye mambo ya zaka ni kipaumbele. Akipata mazao yoyote, haya, akasema kitu sijafanya na sijajua. Ati kabla hajapanda mimea yoyote, anaomba. Anaambia Mungu, sasa mimi naingiza kwa mchanga, kazi ingine ufanye.
Ikimea anaomba, halafu akivuna anatoa zaka. Hiyo tabia, Ruth, ulitoa wapi?
Hiyo tabia siko kwa kitabu ya Malaki chapter 3 chenye inasema mnijaribu kwa kutoa zaka na sadaka. Sasa hiyo mi nakwamilia hiyo ndio nione. Si inasema mkinijaribu, mnijaribu muone kaa ni baraka itamjia hata mkose pahali ya kuweka. Hiyo kitabu hiyo.
Ya Malaki 3. Na umemjaribu huyo Mungu?
Mi hujaribu hiyo. Hiyo ndio sasa hata mbuzi mi hutoa.
Wakifika 10?
Hutoa hata kuku. Napeleka everything. Unamkaribisha akuwe ndani yako, pia ndio akuwe ndani yangu. Sasa akiwa ndani yako na wewe ndani yake, unapata joto ya kutosha.
Na unaona kama hujawahi kulemewa?
Sijawahi.
Tangu, yani kujitolea kule, kumrudishia Mungu, sababu ni kumrudishia kweli. Unaona tu mambo iko sawa.
Sasa unaona hata kama niligundua ukirudisha, hata mvua ikuje kidogo hivi, utapata hata kama ni kiondo moja ukule siku 3.
Amen.
Huwezi enda kwa shamba urudi hivyo.
Sasa Ruth, hii maisha ya kujisimamia, ninaona kama umejipanga, sababu niliambiwa kwamba hii nyumba haikuwa imeisha wakati mume wako alilala. Ulifanyaje sasa ukafanya project hizi zote hivi?
Sasa hii project, naona ukulima. Vile nilikuwa na ng'ombe, na hiyo ng'ombe, hiyo kitu ilikuwa ya ajabu, nikauza ng'ombe. Nikatuma huyo kijana wangu, nikamwambia aende angalie material, akaenda akaangalia. Sasa akaniambia hii pesa ni kama haitoshi. Nikamwambia hata kama haitoshi, toa tithe kwanza. Toa hiyo tithe, leta weka hapa. Sasa akatoa tithe, nikamwambia sasa tembea, utembee duka zote ukitafuta mabati, na pahali utapata iko bei nafuu, hapo utanunua. Sasa yeye alitembea, akaenda, akatembea, akatembea, akapata, akanunua, na akatafuta gari akaleta.
Na ikatosha?
Eh, ilitosha. Sasa hapo ni naona sipeleki haraka, hata haijaisha kabisa. Unaenda sasa, kama nimesema ng'ombe ndio pengine inaweza kuwa na pesa, nikiuza nanunua kitu moja hivi hivi. Kila kitu nimeiweka kwa mpango. Tuseme kama kuku, nikiuza nanunua hizi vitu ndogo ndogo. Hivyo hivyo tu.
Yaani wewe umejipanga kwamba wakati huu nikipata ng'ombe, nitafanyia project fulani. Nikipata kuku, nitafanyia project fulani. Nikipata maembe, nitafanyia project fulani. Na zaka ni mbele.
Zaka iko hapo hapo kwa hiyo kitu. Sasa kwanza tuseme kama nataka niuze kuku. Hiyo kuku siuzi yote pamoja hivi. Kwanza nachukua, tuseme kama ni 20, napunguza mbili kwanza nauza, naweka kwa bahasha, natafuta sasa siku ingine niende niuze ile yangu sasa.
Unaanzia ya Mungu.
Eh, naanzia hiyo.
Mtu akifikiria sasa, akisikia vile wewe ndio baba na mama watoto, mtoto wako wa mwisho ako darasa la ngapi? Mtoto wako wa mwisho ako darasa la ngapi?
Grade 4.
Grade 4. Sasa unajua kuna mtu anasema, "Sasa si Mungu anaelewa. Lazima nitoe. Si anaona mimi ni mjane, pia watoto wananitegemea, huyu mdogo ni grade 4. Si Mungu anaelewa tu."
Sasa hata kama Mungu anaelewa, si Biblia inasema Kaisari yake, na Mungu yake. Hapo unang'ang'ana upee Kaisari. Kaisari ni huyo mtoto yako na hiyo mahitaji na Mungu. Sasa ni vitu mbili tofauti, two way traffic. Kuna Mungu na kuna mtoto. Si vile Mungu alisema kwanza mtafute uzima mbele ndio vingine zikuje. Sasa hiyo sasa utatafuta kwanza ndio Mungu akuje nyuma. Si ni yeye kwanza, hizi zingine nyuma.
Haya, sasa mtazamaji unasikia tu. Ruth yeye anasema Mungu kwanza. Hata anauza kuku wa zaka siku tofauti na ile anauza kuku zake. Kama ni ng'ombe ni hivyo hivyo. Amesema hata mbuzi anatoa. Sasa turudi kwa hii mimea, Ruth, mahindi, nimeona mtama hapa. Unafanyaje? Kutoa zaka.
Kutoa zaka. Si sasa unaona mahindi iko rahisi. Mahindi kwanza kama imekuwa tayari, unachuna, unatoa the first fruits.
Aje sasa? Ati kuna first fruits pia? Yaani nataka mtazamaji aelewe hiyo. Sasa mahindi yamekuwa ile ya kuchoma ama kuchemsha.
Sasa hiyo unatoa kwanza, unapeleka kwa kanisa, ama unaita elders wanaomba. Sio hiyo umetoa sasa. Sasa unarudi sasa pengine kama huko tayari kukula wakati huo. Si ikikauka? Utakaa ikikauka, ukitengeneza sasa utoanishe na combs. Wakati wa kuweka kwa gunia. Kama umekuwa na gunia 10, si moja unajua si yako. Zako ni tisa. Tuseme kama ni imekuwa chache, tuseme kama ni maharagwe, haiwezi fika gunia. Si unahesabu kilo, kilo, kilo moja, moja, moja. Na hapo kwa hizo kilo ukifikisha 10, unajua moja si yako. Ukifikisha 10, moja si yako. Vile vile mtama na ile kitu ingine yote ya shamba.
Chochote kile umepata unatoa.
Unatoa.
So tangu mume wako afe, hujaona ugumu ule ugumu kabisa ati umekosa?
Sasa, unajua sasa kama kuna pahali, unajua sasa mtu kama ameingia kwa nyumba hawezi sikia baridi nje. Naona hii ugumu inasikika kwa wazembe. Sasa kama unajikaza tu, unapata tu, unaona unapata chakula, hata kama umefinyika, hii na hii hakuna kwa nyumba, huna tamaa ya kwenda kwa mwenzako umwambie, "Mimi sina hii na hii." Unatosheka na chenye uko nazo. Hata kama ni, tuseme ni mboga haina chumvi, unaambia watoto, "Leo chumvi hakuna na hatuendei kwa fulani. Tutafanya tu kazi tupate chumvi."
Sasa Ruth, naona wewe wakati mume wako aliaga, kweli ulikuwa, tuseme ni mchanga, yaani ni mdogo kwa umri. Ulikuwa kama umri gani wakati huo?
Nilikuwa na 30, 39.
39. Hapo unajua kuna wengine hata hawajaolewa katika umri huo. Na kuna ile temptation. Watu wanasema, "Sasa baridi itakupiga, na tena wewe ni mrembo. Sasa urembo wote unauacha hivi mpaka uzee." Hiyo mambo uliyasikia?
Sasa, unajua chenye niligundua, sasa tuseme kama ni mama amekuwa mjane akiwa young, ndio watakuongelesha, lakini kuna limit. Kama wewe sasa tuseme uko straightforward kwa kanisa, mtu atakuogopa. Sasa shauri anaona uko na mwelekeo. Sasa umekuwa mjane, uko young, Usipatane na mtu yeyote uanze kumwambia nipee tu 200 ama nipee hii. Hiyo ndio sasa ilikuwa changamoto. Sikuwa naomba mtu yeyote pesa. Unajua sasa ukienda ukiombaomba ndio temptation itakuwa. Ukiomba watu vitu yao. Hiyo ndio temptation inakujia.
Sababu wanaona loophole sasa ya kuanza kukuambia mambo mengine.
Lakini kama unajikaza, unaomba Mungu, chenye niliomba Mungu, nilimwambia Mungu, si unaona nimeachwa kwa hii kamlima sasa. Niko huko juu. Wewe unilinde na unipee chenye inaweza tu toshea familia yangu. Sasa hiyo ndio hapo kwa hiyo kamlima ndio niliokolewa sasa. Watu hawawezi nikimbilia hivi. Shauri sasa sitakuitisha, tuseme sitakuja kuomba chakula kwenu. Sitakuitisha pesa. Niko kwa kazi yangu hapa yenye inanipea mapato. Na sina shughuli mingi kutoka hapa niende kwa nyumba za watu hivi. Kuna ile wakati tunakutana, mtu kama ako na haja, si ananipigia simu, kuja hapa kuko hii na hii, tunaenda straight forward for the hiyo jambo.
Huna muda wa kupoteza hapa katikati.
Huna.
Kwa hivyo masaa yako mengi, wakati wako mwingi unautumia hapa kwa boma yako ukifanya kazi zako. Sabato tu ndio unaondoka unaenda kanisa na...
Sabato tunaenda, tunakaa kanisa, tunarudi jioni. Sunday huyo mtu wangu ananisaidianga, namwambia, "We ulisema unaenda kanisa leo? Usikuje kesho, enda kanisa." Mimi nashughulika tu na huyo mtoto mdogo. Ndio Monday aanze shule, ndio nianze shughuli tena za shamba tena.
Sasa mambo ya marafiki. Una marafiki? Unatoa muda wapi wa kufanya urafiki na kuwatembelea na...
Sasa kuna time, sasa unaona uko na simu. Unampigia mtu simu, unamwambia, "Nataka tu dakika chache nikuje kwako." Utakuwa? Akikwambia atakuwa, unaenda mnaongeanga, kama ni kuomba mnaomba, alafu sasa unamwacha. Hata tuseme kama ni Nzangule. Si mkienda mnakaa tu, tuseme kama ni 2 hours. Kila mtu anarudi kwake.
Unatunza wakati kweli kweli. Umejiprogram.
Mtu hujiprogram. Najua sasa sometime mi ni kama nikiamka saa 10, najua nitafanya kazi ya nyumba, nitayarishe mtoto, ikifika kwa saa 1 hivi na nusu, mi naenda kwa shamba. Tuseme kama kuna pahali iko na mkutano, si mi nitaenda.
Utakuwa umefanya kazi zako.
Asubuhi sana. Tuseme kuanzia saa 10 hivi, kama mtu si mgonjwa, na unafanya hiyo kazi.
Sasa Ruth, kuna wajane wengine kanisani pengine? Aha, mna kikundi chochote mnakutana ama kitu kama hicho?
Huko kanisa yetu tuko kama watatu, si mmeenda kwa mmoja. Kuna mwingine umeacha hapo kwa soko. Na mimi. Sasa hapo mlienda kwanza, kuna mjane wa kijana yake ako hapo kwa soko, alihamia kwa soko. Na mimi tuko watatu.
Lakini mnasaidiana kimawazo?
Husaidiana.
Unafanya kazi yoyote kanisani?
Ni church elder.
Kumbe nimekuwa kwa mzee wa kanisa na sina habari. Amen.
Alafu
ile kazi inakuwa na jukumu kubwa sana.
Hiyo.
Unafanyaje?
Si kama wazee.
Amen. Na Unaona, ukichaguliwa kama mzee wa kanisa, hiyo ni jukumu kubwa sana, sababu hivyo inamaanisha unatoa mwongozo kwa mambo mengi. Sasa unapata wapi muda wa kwenda baraza la kanisa, kushughulikia matangazo? Yaani unajipanga kivipi?
Sasa tunajipanga tu, sio mkutano, si watu ni watu wa kanisa, napata tu. Sasa Mungu anajua vile tunapatanga hapo sasa, sijui. Naona tu nashughulika, naona niko hapo, naona maneno tunapeleka tu.
Sasa kuna pengine mtazamaji ambaye pia anakutazama hivi anasema siri ya huyu mama ni gani? Anasema ni maombi, ni kweli, na anasoma Biblia, lakini pia amejipanga. Yaani mtu atafanyaje aanze kujipanga kama wewe tu, kujicontain na kufanya mambo yako? Siri yako ni gani?
Siri chenye najua ni usiachilie tu mwili kutawale. So unaona ukitawaliwa na mwili ndio maneno inaenda kombo. Sasa tuseme, nasema hii sitafanya, shauri haiambatani na vile Mungu anasema, hii sifanyi, lakini ile iko poa, hiyo ndio unafanya. Sasa siri ni kumcha Mungu tu, hakuna siri ingine.
Hiyo tu, kumcha Mungu.
Kumcha Mungu.
Kuna fungu lolote ambalo huwa linakufurahisha, linakutia moyo, unaweza kukumbuka?
Iko kwa kitabu ya Psalms 23, na ingine iko kwa John chapter 14. Kuna ingine iko kwa Jeremia sijui chapter 17 verse 5, Jeremia chapter 33 verse 3. Hizo zote.
Amen. Zinakutia moyo. Tunashukuru sana Mama Ruth kwa kazi nzuri na kujitolea kumfanyia Mungu kazi. Na kweli tumeona hii boma umeipanga kama boma ya mzee wa kanisa. Mungu ni mwema sana. Tunashukuru. Basi mtazamaji, tumekuwa tukizungumza na mzee wa kanisa Mama Ruth Wayua, ambaye amesema kwamba alitoka dhehebu lingine kupitia kwa kusoma vitabu na akafanya uamuzi ambao anasema yeye hajuti, na ameendelea kumtumikia Mungu. Mume wake amelala, ana watoto shuleni, hata mdogo ni wa grade 4, lakini anasema hajalemewa, na amesema siri ni kumcha Mungu. Hiyo ndio siri ya kwanza, na anasema maombi, na tena anakuwa na njia za kutenga muda wa kumfanyia Mungu kazi yake, hata kutembelea marafiki, hata kusaidia wengine. Na tena kitu ambacho nimepata ni kule kuwa mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka. Anasema yeye hakuna kitu kitaingia nyumbani mwake kabla hajatenga kile cha Mungu. Anasema sio chake, ni cha Mungu. Nashukuru Mungu kwa wamama kama hao ambao wanamsimamia licha ya kwamba wamepitia changamoto, lakini wamekuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu na katika maisha yao wameamua. Amesema mwili usikutawale. Ile tamaa ya mambo mengi lazima uiweke kando ili Mungu naye akae karibu na wewe. Tunashukuru sana. Tunaamini umebarikiwa. Na ikiwa una swali, una mambo fulani unasema, "Ah, ningependa sana kusikia zaidi kutoka kwa Mama Ruth." Unajua sisi huwa tunakupa namba yetu kwanza. Basi ukiwa unamhitaji kukupa mawaidha fulani, ama ungependa kumtembelea kuelewa, hasa kama wamama ambao anataka kujua kuku wanafua kivipi, mbuzi, mambo kama hayo, basi tuandikie ama tutumie message hapo chini, na sisi tutamtafuta huyu mama tukwambie vile utafika kwake. Anasema anakaa mlimani, basi utakuja huo mlima uone vile Mama Ruth anakaa. Nafikiri kwa sasa tutamalizia hapo. Tunashukuru Mungu kwa sababu unaendelea kujiunga nasi. Vipindi vingine ni vingi vitafuata, Usiende mbali na Mungu akubariki mpaka tuonane wakati mwingine.